Nimeona pia Steve Nyerere, by the way, kuna mchongo ambao wamekuja nao, ni kitu kizuri pia kuwaenzi watu ambao wametangulia mbele za haki, umeelewa vizuri eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wasanii, kuna watu ambao wameitendea haki sana industry tofauti tofauti, industry ya uigizaji, unakutana na mtu kama Kanumba, na kuna wasanii ambao wengi sana walitangulia mbele za haki, wamefanya kitu kikubwa sana industry pia ya utangazaji, so vitu kama hivyo.
Yeah.
Of course hii ni ikoje?
Yeah, bana, huu mchongo kwanza unaitwa Faraja ya Tasnia.
Yeah.
Yaani wasanii wamekaa wameona kuna haja ya wao kujifariji, lakini lengo kubwa ni kuifariji tasnia kiujumla, na wanaangazia zaidi wale marehemu wote ambao walihudumu katika tasnia ya habari, lakini pia tasnia ya burudani, kwa maana kwamba maartist tofauti tofauti, waigizaji, wasanii wa muziki na nini.
Okay.
By the way, mimi kwanza niwape pongezi Steve Nyerere pamoja na wale wote ambao wamekaa wakaona kuna hii haja ya kuja na hili jambo.
Yeah.
Jambo lenyewe linaitwa taswira ya tasnia, nini, faraja ya tasnia, na itakuwa ni tarehe 7 Septemba mwaka huu 2024. By the way, tuna wiki moja tu kuelekea hichi kufanyika, na wanaendelea na maandalizi, na huu mchongo utafanyika pale Leaders Club jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Lengo kubwa ni kuwaombea na kusherehekea maisha yao.
I see.
Tunatambua pia michango ya wasanii wetu mbalimbali ikiwemo waigizaji. Tunatambua pia marehemu Kanumba, Steven Kanumba ni miongoni mwa wale watu ambao tunasema kwamba ni mtu angekuwepo mpaka leo, maybe Bongo Movie ingekuwa sehemu fulani.
Icon. Angekuwa Diamond wa Bongo Movie. Kuna mwanangu aliniambiaga hivyo.
Lakini pia kuna mtu kama King Majuto.
Yeah.
Mzee Majuto, ucheshi wake katika maigizo na nini, watu wanavimisi vitu vingi sana.
Say.
Kwa hiyo kuwepo kwa kitu kama hichi ni kuwakumbusha watu pia kwamba kuna watu tulikuwa nao, kuna watu wameacha legacy, kuna watu inabidi waheshimiwe sana.
Yeah.
Lakini pia kwenye uigizaji pia hapo kuna mtu kama Sharo Millionaire, huyu alikuwa ni multi talented.
Noma sana jamaa.
Anafanya muziki, anafanya maigizo na maisha yalikuwa yanaenda vizuri. Lakini pia ukija kwenye upande wa tasnia ya muziki nimeona pia watu wengi sana, Bibi Kidude, yupo Mandojo amefariki mwezi huu, lakini pia namuona Langa, Godzilla, Mangwea, wasanii kibao sana wakina Remmy Ongala.
Mwezi huu. Zizi, King Zizi. Yeah man.
Yani wameinclude tasnia kiujumla kuanzia kina marehemu Baraka Mwishe mpaka Mandojo ambaye amefariki this month.
Yeah.
Ni kitu fulani kizuri sana.
Yeah.
Ukija kwenye pia tasnia ya habari hawajatuacha nyuma pia. Wanetu, unajua sisi hizi mambo zinategemeana sana.
Yeah, sure.
Mtangazaji wa burudani anamhitaji msanii, msanii anamhitaji mtangazaji.
Msanii na yeah.
Kwa hiyo kuna watangazaji pia wa michezo, marehemu mzee Alex Kashasha naishi mpaka leo.
Legacy yake inaishi mpaka leo.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wataenziwa siku hiyo. Kuna mtu kama Amina Chifupa, mtangazaji nguli kabisa ambaye alifanya makubwa sana, marehemu GADNA G Habash, ni miongoni mwa watu ambao wataenziwa siku hiyo.
Yeah. Sana sana.
Yani in short tunaweza tukasema kwamba yani wamelenga kila nyanja kuhusiana tu na kwamba nini hasa ambacho wenyewe wameangazia ni kwamba faraja ya tasnia.
Kila tasnia.
Kuna mtu amefariki pia mwaka huu, Zuchi Zuchero.
Yule mpiga picha Ayo TV, eh?
Alikuwa ni kameramani mzuri sana. Alikuwa hayo pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa namna moja ama nyingine tasnia ina watu fulani hivi ambao ni wazuri, lakini mimi naamini pia hata walezi, kwa maana kwamba Baraza la Sanaa la Taifa liko imara sana siku hizi kwa jinsi tu ambavyo tunaona mienendo ya matukio tofauti tofauti ambayo yanatokea, na kwa namna moja ama nyingine inahusu tasnia moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa jambo kama hili hapa mimi nawapa kongole zangu zote, yani maua yangu yote nawapatia wanangu.
Yeah. Big Echo.
Yani Steve Nyerere pamoja na kabineti yake nzima wametisha yani kwa hili jambo ambalo wamekuja nalo.
Yeah. Yeah, na hii inasaidia sana. Tumeona wenzetu nchi tofauti tofauti hasa nje, wenzetu wana protect sana vitu vyao.
Yeah. Yeah.
Yaani wanalinda zile legacy za watu ambao walizitengeneza huko mwanzo. Kuna vitu vinaitwa kama Hollywood Walk of Fame, umeelewa vizuri eh?
Yeah. Oh, yeah. Yeah.
So kuna kumbukumbu ambazo zinawekwa pale, kuna masanamu ambayo yanafanyaje, yanatengenezwa.
Pale.
Nadhani pia wange introduce pia kitu, umeelewa vizuri, Bongo hapa Na hicho kitu ambacho ukiingia mule unaiona legacy ya Kanumba, unaiona legacy labda ya Bi Kidude, umeelewa vizuri, unaona legacy labda ya GADNA Jabash, kutokana na vitu ambavyo amevifanyia hii industry. Yani wasiishie hapa. Of course ni mwanzo na kitu kizuri ambacho amekitengeneza, lakini kuwe pia kuna makumbusho kwa ajili ya kuikumbuka tasnia pamoja na watu. Tunafahamu sasa hivi kuna kizazi ambacho kimeingia cha Gen Z, watu wanaitwa watoto wa 2000, pengine labda wasijue huyu ni mtu fulani, huyu ni nani, huyu ni nani. So wakija tu pale wakitaka kumjua mtu fulani, basi wanatembelea kwenye hao makumbusho, tunaona hivyo hivyo ndo vitu ambavyo wenzetu wana protect legacy yao na inakuwa inaishi muda mrefu.
Na kitu kikubwa pia kingine ambacho nimekipata hapo kwa wasanii wetu mara baada ya wao kuandaa faraja ya tasnia ni matumizi sahihi kabisa ya exposure. Yani unaona kabisa kwamba wenzetu kule wanavyofanya na sisi wasanii wetu wanajifunza maybe through common sense, lakini pia kwenda hadi kule kufika kuobserve na kuuliza maswali na nini, unaona watu wanakuja na vitu kama hizi hapa. Lakini pia niwapongeze kwa sababu wamesema kwamba zile familia zote za marehemu hao ambao wanaenziwa siku hiyo, familia zao zote watajitahidi kuzipatia bima ya afya. Yaani ni kitu kimoja kizuri sana ambacho Pia ni alama.
Big time, big time. Wanarudisha pia kwa jamii.
Yani wanatukumbusha legacy za marehemu wetu kwa wao pia kuacha legacy. Unajua hiyo? Yani legacy through legacy. Yani Steve Nyerere anaitumia legacy ya Mzee Majuto kuacha pia yeye legacy tena.
Kuacha legacy pia.
Yeah, ni kitu fulani kizuri sana.
Yeah. Big time pia kwa Steve Nyerere, big time pia kwa BASATA na wote ambao wamehusika kuitengeneza hii hapa. Ni kitu kizuri pia, ni kitu ambacho kinaitengeneza vizuri sana tasnia yetu ya entertainment kwa ujumla. Na hicho ambacho wamekifanya.